Ukisoma hii jina Babeli ama Babiloni na huo mji leo hii ni pale mlikuwa, ni pale sasa mnajua hii Babeli, huo mji ni pale, iko pale, geographical site yake ni pale Iraq. Kule kulikuwa kwa Saddam Hussein aliyeua watu wengi sana na akafanya mambo mengi sana, mnajua historia yake mpaka akanyongwa. You know that time. Maana Mungu ako kinyume, kile chote kiko kinyume na Mungu, Mungu ako kinyume nayo. Ole wenu wale mnapatikana kwa yale mambo nilisema. Inasema hivi, ukisoma Proverbs chapter 16 and verses 4, the Bible says, everything, all things, they serve God, even the wicked ones. Vitu vyote hata zile mbaya ni zinamtumikia Mungu. Kwa hivyo ole wako kama wewe uko pande ile ya kufanya kusababisha makusudi mabaya itimie. Na wale ambao mnaenda huko na sio wa huko, ninawang'oa huko, tutawang'oa huko in the name of Jesus. Babeli ilikuwa inajengwa, ili nieleze hiyo kitu kwanza. Huu mji wa Babeli, Biblia inasema walisema, njoni tujenge umoja, njoni tujenge mji ama mnara ambao utafika mbinguni. Kwa njia ingine, hawa ni wanadamu waliokuwa wanaendeshwa na nguvu za giza za mapepo, waliokuwa wanatafuta njia ama mlango wa kufika kwa Mungu tena. Maana pale Edeni mwanadamu alikuwa amefukuzwa asipate njia tena ya kurudi kwa Mungu. Kwa hivyo wakaanza kutengeneza Babeli ili wajitengenezee jina. Na Mungu alikuwa amewaambia Genesis chapter 9 waende waongezeke wazaane. Sasa hawataki kwenda kuzaana ulimwenguni wote kutimiza makusudi ya Bwana. Hawa ni watu walikuwa na operate under rebellion, na kila mtu ambaye anafanya mambo kinyume, hata wale watu ambao mnaharibu maendeleo ya taifa, mnang'oa barabara, mnaenda mnafunja duka za wamama, za biashara za watu mnaharibu. Hiyo ni roho ya uchawi, hiyo ni roho ya rebellion. Na ninawaambia hivi, those are the spirits we are saying you will scatter, you will fall. Maana hatuwezi kuachilia, we cannot, we will not. Hatutaacha mapenzi ya Bwana kwa taifa yetu ikae kwa mashimo. Kwa hivyo Babiloni walikuwa wanajenga huo mji wapate njia ya kumfikia Mungu, mpaka Mungu mwenyewe. Wacheni niwaambie Wakenya, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Lakini maswali ambayo iko hapo ni hii: huo umoja mko nao? Mwenye ambao mnasikia huu ujumbe, huo umoja mko nao kwa mtandao, kwa hiyo WhatsApp group, kwa Twitter, kwa Instagram, kwa Zoom, ile ingine ni gani? Any platform. Kwa mambo ya text, kuna grupu mnakutana, hata huko vijijini unakuta kuna nyumba kumi, kuna wamama wanakaa mahali. Umoja wenu ni wa kupitisha mambo mazuri, ni wa ajenda nzuri. Zile sera mko nazo, mipango mko nayo inapingana na mapenzi ya Mungu kwa wanadamu, ama mnachangia, mnakuja pamoja ili Mungu atukuzwe? Because if you are coming together, will not glorify God like this man in Genesis chapter 11, Operation Babylon Masikata. Mungu alitawatawanya na mimi nitawatawanya wale tunaungana pamoja na nyinyi. Museme amen na muinue sauti zenu popote mko, na museme kwamba Babiloni, Mungu aliteremka Maana aliona makusudi na nia za wale watu ni mbaya, na akawa, Biblia inasema he confused their language. Let me read for you that word. Babiloni lazima iende chini. Ribosetakoramayanterebos. Nataka usikie vile neno la Bwana linasema. Ukisoma Genesis chapter 1 from to verse 9. Mimi nataka nisome tu, hebu nisome hayo maandiko yote. And the whole earth was of one language and of one speech. And it came to pass as they journeyed from the east, that they found a plain in the land of Shinar, and they dwelt there. And they said to one another, Go to, let us make brick and burn them thoroughly. And they had brick for stone. Unasikia wanadamu wanapenda shortcut, wakapata matofali badala ya mawe. Hehe! Kila shortcut utafanya, hata wale viongozi. Ai, wacha nisome kwanza. And slime they had for mortar. And they said, Go to, let us build a city and a tower whose top may reach unto heaven. Ati mwisho wake ufike pale mbinguni. Ati walikuwa wanadhani Mungu akiwa mbinguni asikie kulukuku mbaa wamekuja, kulukuku wauaji ndio hawa, mbaa kulukuku wapinzani wa Mungu ati ndio hawa. Wewe, and let us make us a name, na tujitengenezee jina. Nisikieni wale watu wote muko na come together, muko na mkusanyiko wowote. In fact, maana naongea kuhusu pia taifa letu la Kenya na vile mapenzi ya Mungu lazima yatimie. Kuna ndoa nataka kutawanya leo, kuna harusi inaendelea kupangwa na nitaitawanya, na naomba wale ambao wanajua the timings and the seasons of God to scatter this wedding. Harusi ya Apostle iko katikati ya nani? Harusi iko katikati ya Our Excellency President William Ruto na the Azimio leader Raila Amolo Odinga. Harusi iko katikati ya serikali tuliyopewa na Bwana na upinzani, ambao upinzani unasimamia utawala wa nyoka. Serikali, kama kuna kilio kiko ndani, ni kuacha wanaacha njia za Bwana, lakini sio shetani alitupatia serikali ambayo tuko nayo. Hauwezi ukachanganya giza na mwangaza. Hiyo harusi. Kwa hivyo hiyo ndoa nataka kuitawanya. Wale ambao mtasikia huu ujumbe, endeni mwambie Mr. President, the same apostle who told you God chose you to be a chosen vessel. There is a complaint from the same altar that you have started to misbehave. And if you don't check up, nimekuambia mambo mengi kutoka kule nyuma. Kuna baadhi ya vitu umefanya Mr. President. Nilikuambia usiamend na hakuna tafadhali. Nilikuambia kile Mungu alinionyesha na kile aliniambia kwamba uko na nafasi ya pili ambayo ni very delicate. Itahitaji total obedience, humility, consultation. Itahitaji urudi to the drawing board na ujiulize kwa nini Mungu alinileta kwa utawala wakati kama huu. Kwa hivyo hiyo harusi kama vile Babeli Mungu aliitawanya, naomba wale intercessors mnaelewa timings and seasons, Na niongea lugha ambayo mnaelewa. Upinzani katika nchi lolote ile, yoyote ile, unakujanga kupinga nini? Upinzani haukwangi serikali. Hata huko mbinguni ni Mungu alikuwa anatawala, na akitawala, Biblia inasema hivi, ukiangalia Revelation chapter 12 and verses 1, unakuta Biblia inasema hivi, na kukaonekana ishara mbinguni, kama ile ishara iko already katika realms of the spirit concerning our nation. I'm bringing to attention, Kenyans, open up your eyes, put on strength. Nitawaambia kama Nehemia 4:14, tuinuke. Maandiko hapo inasema Nehemia aliwaita the nobles, the leaders of the people, na akawaambia tuinuke, tupiganie watoto wetu, tupiganie bibi zetu, tupiganie taifa letu, ili tusiwe kitu ya kuchekelewa. Ninasema neema ya Bwana haitaondoka Kenya, sababu tunachelewesha mapenzi ya Bwana sababu ya watu wawili watatu, hata kama ni viongozi, kuanzia rais mpaka wale wa chini. Ikifika wakati tuwaondoe kwa viti, kuna wale vijana wanatumia tu zile mbinu wanatumia, hata opposition wanatumia labda maandamano na vitu kama zile. But for men like us, for a person like me, I will show you it different. And once I sack you, you will remain sacked and you will be sacked. Why? I am the mouthpiece of God. And the Bible has given me the permission. In the book of Job 22, verses 28, I will decree a matter, and that matter will be established. Watu wa Mungu, msinyamaze, tumieni midomo yenu vile inastahili. Know what to do when, what time. Jueni majira, jueni cha kujibu. Hey, know your identity. Jueni nyinyi ni kina nani. We are seated together with Christ in the heavenly places. Our lives is hidden together with Christ in God. And that is why I say, mtu kama wewe Mr. President Daktari William Samoei Ruto, nimekuambia mambo mengi, nitaongea nawe hizi siku 40 mpaka ujirudie. Usipojirudia yale nitakwambia na yale nimekwambia, watu waangalie na wafungue macho. Vitu zingine unakimbia kimbia saa hii unasema unataka kufanya dialogue. There is no dialogue. God did not make any dialogue with the devil any single day. Kile unaweza kufanya. Sasa wewe Ruto, shida yako ni nini? Are you greater than God himself? Why? Kwa nini unauliza rais hivyo? Na wewe ndio ulituambia is the chosen vessel. Yes, he is. And I'm telling him to stand up in the mountain of governance. Kama atafeli, atafeli peke yake na aondoke. And God will raise another person. But at the moment, I know he's there according to the will of God. And we will not take yes for an answer or no for an answer. No. Things ought to be done the way they are supposed to be done. We don't want to have casualties in our lives. I told you in that conversation yangu na Mungu, huo ujumbe umepita. Ikisemekana uwe replaced, nilikuwa naona the witches dancing in the streets. Wachawi, Illuminati people, devil worshippers, you will not dance. You will not celebrate. It will not be said in this nation, God, that God never spoke about the sitting government which is there. It will never be said that. Even if Ruto refuses to hearken to the voice of God, like the days of Esther and Mordecai, himself and his family will carry their shame, but Kenya will be preserved by God, and the kingdom will be seized by the saints in the name of Jesus Christ. Kwa hivyo maroho kutoka Babiloni walikuwa wanataka unajua, niseme hivi, kila kukuja pamoja, umoja wowote ule, Wanadamu wanautaka na waondoe Mungu nje. Hata wewe mama na baba sikia, na mtoto, hata nyinyi ma generation Z, niwaite vile mnajiita, maana kulingana na mimi sisi ni taifa teule. Wale watu wote wameokoka kutoka watoto wetu. Yesu alisema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wa wale wanakaa kama watoto wadogo, watoto ambao wanaenda kwa Yesu. Najua wanafanananga na Yesu na wanaendanga waige tabia za Yesu. Niliona wakati wa hii maandamano watoto wadogo wa miaka 7, miaka 6 wanaandamana, wanaletwa kwa kamera. Na mtanisamehe, najua kuna watu waliniambia hayo maneno nisirudia wakati mwingine, lakini ili watu wajue nasema nini, ninaomba ruhusa nitumie haya maneno. Sipendi ninapenda kusikiliza, lakini naomba nitumie. Unasikia kuna watoto wa aka kakizazi sasa tunaambiwa ka alpha, nini, generation alpha walikuwa kwa maandamano, wanasema namna gani? Ruto kumamako, Gachagua kumamako, Wetangula kumamako, nini kile wana. Nataka mniambie, huyu ni mtoto amefundishwa hivyo na nani? Huyu mtoto ameambiwa aseme hivyo na nani? Anaiga nani? Maana kile ana produce ni mambo ya ushetani, ni mambo ya yani, nasema hivi, wanadamu, jambo lolote mtafanya nchi ya Mungu haitaenda mbali. Pale nje kuna wauaji, pale nje kuna umbwa na kuna kila kitu kiko pale.